Sisi wale tunavuka. Sisi wale tunavuka. Ndiyo tambo za mashabiki wa Yanga baada ya jana timu yao kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Marumo Gallants katika nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga ilipata ushindi huo kupitia bao la Stephane Aziz Ki na Bernard Morrison. Ushindi huo umewapa nguvu Yanga kuelekea mchezo marudiano utakaochezwa Mei 17 mwaka huu nchini Afrika Kusini, ambapo mshindi wa jumla atafuzu fainali. Kabla ya mchezo wa jana, benchi la ufundi la Yanga liliweka wazi kuwa lazima licheze michezo yote kwa ufasaha mkubwa na hawategemei matokeo ya nyumbani pekee. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema hivi na nukuu maneno yake: "Tumejiandaa kuicheza michezo yote miwili, hatupo kwa ajili ya mchezo mmoja tu wa nyumbani. Nimewaambia wachezaji tayari tunatakiwa kupata matokeo mazuri katika kila uwanja ambao tunakwenda kucheza. Kama sio nyumbani kwetu, basi iwe hata ugenini. Lazima tutambue huu ni mchezo mkubwa wa nusu fainali na tunatakiwa kucheza kikubwa, amesema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Mayele Aziz Ki wameweka rekodi zao. Mastaa wawili wa ndani ya Yanga Fiston Kalala Mayele na Stephane Aziz Ki wameweka rekodi zao kuwa nyota waliofunga hat-trick ndani ya kikosi hicho. Mayele ambaye ni kinara kwa utupiaji akiwa na mabao 16 katika ligi kuu bara, ana hat-trick moja ambaye alifunga kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars, ikiwa ni ya kwanza kwa msimu 2022-23. Katika ushindi wa mabao 4-1, Mayele alihusika kwenye mabao yote ambapo alifunga matatu na alitoa pasi moja ya bao. Aziz Ki mwenye mabao 9 ni wa pili kwenye kufunga hat-trick ndani ya kikosi cha Yanga kwenye mechi za ligi ambapo alifunga kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Katika mchezo huo ubao wa uwanja wa Azam Complex ulisoma Yanga mabao 5-0 dhidi ya Kagera Sugar, huku Aziz Ki akihusika kwenye mabao 4, alifunga matatu na kutoa pasi moja ya bao. Aziz Ki kasepa na tuzo ya mchezaji bora ndani ya mwezi Aprili ambapo alitumia jumla ya dakika 135 kwenye mechi mbili. Aliwashinda Ayub Lyanga wa Azam FC na Jean Baleke wa Simba. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.